Let me start by conveying our sincere appreciation to the Brenthurst Foundation for their willingness to work with us here in Zanzibar to assist Zanzibar to achieve economic growth.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar mara baada ya kupokea taarifa ya utafiti ambao utasaidia katika kutafuta njia bora na zenye ufanisi katika kuinua uchumi wa Zanzibar, taarifa ambayo imetolewa na taasisi ya Brenthurst. Akitoa shukurani zake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuna kila sababu ya kuipongeza timu ambayo imefanya utafiti huo ikiwa na lengo la kufanikisha njia bora za kuinua uchumi wa Zanzibar.
I would also like to thank the research team for the excellent work that they have done. And I can tell you the priority areas that you have just mentioned in your presentation are exactly what we in this phase of government want to achieve. They are the same priorities.
Rais Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imejikita katika sera yake kubwa ya uchumi wa buluu kutokana na Zanzibar kubarikiwa na rasilimali nyingi za bahari. Ameongeza kuwa katika kuhakikisha sera hiyo ya uchumi wa buluu inaimarika, kuna sekta muhimu ambazo zimepewa kipaumbele ikiwa ni pamoja na sekta ya utalii, uvuvi, miundombinu pamoja na sekta ya mafuta na gesi asilia.
5 priority areas under the blue economy. I had totally concurred with you that these are the areas that we need to work on. But one which was not mentioned, and I would like to mention it because it's important for us, is the sector of oil and gas.
Rais Dr. Mwinyi akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo na timu yake akiwemo Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Brenthurst Greg Mills pamoja na Jonathan Oppenheimer ambaye ni mwanzilishi wa taasisi hiyo. Mapema akitoa maelezo yake, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amesema kuwa na matumaini makubwa kwamba uchumi wa Zanzibar utaimarika. Hiyo ni kutokana na mikakati maalum iliyowekwa na serikali anayoiongoza Rais Dr. Mwinyi.
We believe can lead to fast economic development and growth in this country.
Naye Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn ameeleza imani yake juu ya utafiti uliofanywa Zanzibar ambao utaleta majibu chanya katika kuhakikisha Zanzibar inapata mafanikio kama ilivyopata visiwa vingine vikubwa ambavyo vimezungukwa na bahari. Akitoa taarifa ya utafiti huo, mkurugenzi mkuu wa utafiti huo Ray Hartley ameeleza jinsi utafiti huo ulivyofanywa na hatimaye kuweza kupata mafanikio. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.